Mambo vipi mtazamaji wa Little Town Media? Hapa ni Tasuba ambako kama ambavyo unasikia sauti, kama ambavyo unaona leo kuna mabadiliko kidogo. Kwa hiyo kinachoendelea hapa ni tamasha la 42 la Bagamoyo. Kwa hiyo linaitwa Bagamoyo Festival. Kama ambavyo unaweza kusoma pale juu ni Bagamoyo International Festival Art and Culture. Ni siku tatu za tamasha hili. Kwa hiyo karibu sana, na pamoja na kukufahamisha hivyo utaweza kuwasikia watu mbalimbali, viongozi wa serikali ya wanafunzi, watu ambao wana perform siku hizi tatu, lakini pia wananchi mbalimbali ambao wamefika na wanatarajia kutazama tamasha hili la 42 hapa Tasuba. Ni Bagamoyo, sio mbali na Dar es Salaam, sio mbali na Morogoro, kokote kule uliko unaweza kufika ili uweze kushuhudia kile ambacho kinaenda kutokea siku ya leo. Mimi ni Kelvin Mpinga na hii ni Little Town Media. Nipo naye rais wa serikali ya wanafunzi wa chuo hiki cha Tasuba ambako tamasha ndiko ambako linafanyika na wao ndio wenyeji wetu, na hapa nizungumze naye machache tu, aseme jambo kuhusiana na tamasha hili kwa mwaka huu 2023. Leo tarehe 26 mwezi wa 10. Bana Mheshimiwa Rais, mambo vipi?
Safi sana, habari za kutwa na habari za majukumu.
Bana, mimi niko salama kabisa. Mtazamaji wa Little Town Media anatamani kusikia kile ambacho unaweza kusema kufuatia tamasha hili ambalo linaanza leo kwa siku tatu mfululizo. Wewe kama rais una lipi la kuambia watazamaji wa Little Town?
Ya kwanza nianze kwa kujitambulisha. Ninaitwa Isaac Joseph Marituke na kama nilivyosema ndio rais wa serikali ya wanachuo hapa chuo cha Tasuba. Naam. Na nina mambo mengi ya kuwaambia wananchi, lakini moja kubwa ni kwamba tamasha la mwaka huu ni tamasha la aina yake. Naam. Na ninakukaribisha, na katika hilo mimi niseme kwamba ndio mwenyeji wao. Kwa habari ya wanachuo, kwa vyuo vyote vya kati vilivyopo wilaya Bagamoyo, mimi ndio mwenyeji wao. Kwa hiyo nina shauku ya kuambia karibuni sana mahali hapa ili kuja kujifunza, kuona, kuelimika, kuburudika, hatimaye kupata ujuzi fulani katika taaluma ya sanaa na utamaduni.
Kwa hiyo tusitegemee kuboreka, yani kukasirika kwa zile show ambazo mmeziandaa.
Hiki chuo kwanza, hata kabla ya tamasha, ni chuo ambacho kinadili na mambo ya utamaduni na sanaa. Kwa hiyo ndio nasema ni chimbuko la sanaa. Kwa hiyo kuboreka hapa hakutakuwepo kwa sababu tumeleta vitu vizuri na chuo kimejipanga na wasanii wanaokuja ni watu ambao wameleta burudani ya aina mbalimbali. Kwa hiyo karibuni sana.
Tunaomba utuambie labda faida hasa ya tamasha hili kwa wananchi wa Bagamoyo na karibu na walio karibu na Bagamoyo, lakini pia kwa ukubwa wake, faida ya tamasha hili kwa wanafunzi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Tamasha la 42 kimsingi mwaka huu limekuwa la tofauti sana na faida inavyoonekana ni kubwa mno kwa sababu licha ya tunaweza kuzungumzia faida nyingi, kwanza kijamii, lakini pia kiuchumi. Nitazungumza kiuchumi. Na kama unavyoona maeneo yote yote haya ambayo tayari wafanyabiashara mbalimbali wamefika, utaweza kuona toka jana, mkesha wa jana kwa leo kuamkia ufunguzi wa tamasha hili, kuna vitu vingi sana na watu wameuza vitu vingi ikiwepo vinywaji baridi, vinywaji vikali, lakini pia chakula, mama ntilie wanafanya biashara zao vizuri. Watu ni wengi na biashara zinakwenda. Lakini pia nikirudi kwenye swala lako la pili, kwa maana ya wanachuo, licha ya kuwa tamasha hili ni burudani ambayo watu wanaipata, lakini kwetu sisi ni sehemu ya darasa, kwa sababu vyote vinavyofanyika hapa ni sehemu ya darasa. Yote tunayofundishwa chuoni hapa ni miongoni mwa practical ambazo zinafanyika kwenye tamasha hili. Utaona ufungaji wa taa pale, utaona ufungaji wa stage, utaangalia sound ile, lakini utaangalia performance mbalimbali zinakuja kufanyika hapa. Yote haya ni miongoni mwa kozi zinazofundishwa hapa Taasisi ya Sanaa na Utamaduni. Kwa hiyo sisi licha ya kufurahi, licha ya kuburudika, lakini pia tuko katika kuchukua darasa kwenye tamasha hili la 42.
Niko nao mmoja kati ya wasanii kutoka Warriors from the East.
Hawa jamaa walipata tuzo mwaka huu. Sasa ngoja nipige naye story hapa kufuatia tamasha hili. Hiyo issue ya tuzo itafuata siku nyingine, lakini leo tuko hapa kwa ajili ya festival. Eh bana, mambo vipi?
Poa kabisa bro.
Warriors from the East. Eh bana, kwanza unajisikiaje kushiriki kwenye tamasha hili la Bagamoyo Festival?
Kweli ni furaha kubwa kwetu kushiriki kwenye tamasha hii ya Bagamoyo. Ni mara ya pili. Mwaka jana tulipiga, kwa mwaka huu tukabahatika pia kuitwa tena kushiriki.
Nini ambacho mmetuandalia sisi mashabiki? Nini ambacho mmewaandalia wanafunzi kwa ajili ya kujifunza kutoka kwenu? Unawaambiaje wananchi ambao watakuja kuangalia Warriors?
Kwa kweli hii tamasha si ya kukosa, na Warriors from the East toka Arusha tumewaandalia mziki wa Kimasai. Sisi tunaitwa Masai Warriors, maana tunapiga mziki wa kiasili tamaduni, lakini tumechanganya kwenye reggae na dancehall. Kwa hiyo ni kitu adimu, kitu tofauti watu watapata kwenye tamasha hili la Bagamoyo Festival.
Tuko hapa kwenye tamasha la Bagamoyo ambalo linafanyika hapa Tasuba kwa ajili ya kukutana na mataifa mbalimbali ili kuonyesha utamaduni wetu, kuonyesha sanaa, lakini kuonyesha mitidawa ambayo ni sehemu ya maonyesho, lakini ni sehemu ya mahitaji makubwa sasa katika ulimwengu huu wa sasa.
Kwa majina naitwa Jordan Katunzi David, ni mkufunzi katika Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo. Ni mmoja kati ya wajasiriamali waliojitokeza kuonyesha bidhaa zangu hapa wakati wa tamasha la sanaa na utamaduni la kimataifa. Na moja kwa moja kwa faida ambazo nazipata kwenye kudisplay hizi kazi ambazo nazipata, kwanza nipate exposure na kutumia muda kama huu kukutana na watu mbalimbali kuwajulisha nini kitu gani ambacho nafanya mimi kama msambazaji wa vifaa vya uchoraji pamoja na kazi zote za sanaa. Kwa hiyo faida kubwa ndio nimepata ni kuwa kupata watu wengi, kufahamisha na kuweza kutangaza biashara yangu ambayo naifanya. Lakini pia nyingine ni kuweza kuuza bidhaa mbalimbali kwa wasanii wenzangu pamoja na wenye uhitaji wa kazi ambazo ni za sanaa. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuwakaribisha watu wote kuweza kuhudhuria maonyesho haya ya sanaa na utamaduni hapa Bagamoyo Tasuba. Karibuni sana, asanteni sana.
Mwasikia viongozi wa serikali ya wanafunzi TASUBA wakiwaalika na kusema yale ambayo ni faida kwa jamii pamoja na wafanyabiashara pamoja na wanafunzi ambao wao wanajifunza kupitia tamasha hili. Lakini pia umewasikia wafanyabiashara mbalimbali ambao wameweka bidhaa zao katika tamasha hili na wanajipatia kipato. Sasa mgeni rasmi wa tamasha hili ambaye ametufungulia ni Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara hii ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Gerson Msigwa. Na pamoja na kuzungumza mengi, ametuonyesha kipaji chake kwenye kuimba.
Bora ni enjoy maisha yangu. Hili ni tamasha la 42. Sasa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatambua kwamba eneo la sanaa kwa nchi yetu ni eneo la kimkakati, lazima tulitumie kimkakati. Kwa hiyo jamii nawaomba sana, wana vipaji msiwazuie kufanya sanaa, huku nako kuna ajira. Na Mheshimiwa Rais kanituma mimi kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, tuendeleze sanaa. Mimi langu moja tu, mwakani mambo yatakuwa makubwa kuliko haya. Mwakani mambo yatakuwa makubwa kuliko haya. Nachoomba watu wa Bagamoyo, tupeni vibe. Tupeni vibe la kutosha. Mkishusha vibe tunahamisha tamasha. Mmesikia? Kwa hiyo vibe ndio la nini? La kutosha, au sio?